Uhali gani mpenzi mtazamaji wa VOP TV? Leo tupo katika mtaa wa Kiembe Samaki, Shimo la Nyota. Tumekuja kuongea na wananchi, wana changamoto kubwa sana ambayo imewafika rohoni mpaka wameamua kusema ya moyoni.
Majina anaitwa Thuwaiba Hamis Hassan, ni mkaazi wa Mombasa Shimo Nyota. Kwa kweli kwenye mtaa wetu tuna kadhia ya kuja kumwagiwa taka. Wanakuja watu kutoka maeneo ya Tomondo, wanakuja na magari yao ya ng'ombe. Kwa hiyo wanatumwagia taka kama mnavyoona hapa. Kusema kweli tunahofia, manake hata watoto wetu kutoka nje, kutokana na mazingira yalivyo, matumbo, mataka, yani taka ambazo zinatoa harufu mbaya, lakini ndo tunastahamili, tupo ndo kwetu, hatuna pa kwenda. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie kwenye hili katika kuzuia hii hali ya kuja kumwagiwa taka hapa. Kuwabaini binafsi mimi tushawahi kuwabaini. Kuna siku niliongea na naibu sheha na nikatuma video, walikuja kumwaga hapa na gari la ng'ombe mataka, nikachukua video na kwa bahati mbaya wakanitukana wale vijana, kwa sababu ni vijana wahuni wahuni, wakanitukana, lakini nilichukua ile video nikaituma kwa naibu sheha, na nashukuru walikuja wakafuatilia wakaifanyia kazi. Na hata juzi pia, maana huwa wanakuja wanaleta ng'ombe hapa, wanafunga ng'ombe hapa, lakini lile yani kufunga ng'ombe yenyewe ni kama sosi tu. Lengo kuu hasa wanatufanyia wizi, maana wizi hapa uliopo pia nao ni mkubwa, na wanaofanya wizi ni hao hao wanaoleta ng'ombe. Binafsi mimi nimeshaibiwa mara nyingi tu ndani mwangu. Kwa hiyo wanatutukana sisi wananchi, maana hata juzi imetokezea hivyo na kufika kututishia amani, wamesema watatuonesha hao vijana. Kwa hiyo kusema kweli tunaishi mtaani, lakini tunaishi kwa hofu, kwa sababu wanapita na mapanga, nondo, wakipita wao maana yake inabidi sote tujifungie ndani, na muda mwingine wanaingia ndani kwa vile wao wana vifaa, wana nondo, wanakuja na mapanga. Kwa hiyo shoti tunaishi kwa hofu sana. Tunaiomba sana serikali itusaidie kwenye hili katika kuwadhibiti hawa vijana. Sisi kama wananchi wa mtaa huu tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano katika kuwadhibiti hawa vijana. Tutengeneze hata polisi jamii katika kuwadhibiti, kwa sababu saa nyingine bahati mbaya hapa wanatufanyia unini mpaka mchana, maanake anaweza akapita mtu mchana akakabwa akapigwa. Tusiseme usiku tu, maanake tuwe na ulinzi shirikishi hata mida ya mchana kutokana na hali ilivyo hapa nyumbani kwetu. Wito wangu kwa serikali, naomba viongozi kuanzia tangu madiwani, wabunge, wawakilishi waje hapa, waje watu waangalie hali ilivyo, na kwa sababu pia tuna changamoto ya maji. Maji yanatoka upande wa SOS na yanakuja hapa, na bahati mbaya yanakaa kwa muda hapa na yanakuwa ni mengi sana maji. Mmekuja sasa hivi hakuna, lakini hata mnaona njia hata kupitika haipitiki kutokana na matope ni mengi sana. Kwa hiyo tunaomba tuje kutatuliwa kwanza hii changamoto ya maji na hizi taka tunazokuja kumwagiwa hapa.
Haya, kwa majina naitwa Abubakar Salum, ni mkazi wa hapa Mombasa, maarufu anaita Shimo la Nyota. Hii kadhia ya magari ya ng'ombe kuja kutumwagia taka hapa katika maeneo yetu. Magari ya ng'ombe wanaishi Ziwa Maboga huko bondeni chini kabisa. Kwa hiyo wao wamekuwa wakipita mitaani huko na maeneo mengine wanakusanya taka pamoja na kwenye migahawa ya karibu hapa wanachukua mataka wanakuja kumwaga hapa. Kwa kweli sio watu wa mtaani. Hata watu wa mtaani hawawezi kumwaga taka hapa kwa sababu hii kadhia wanaifahamu. Na hata ukitizama aina ya taka zilizokuwepo hapa utaona kwamba si za watu wa mtaani. Kwa hiyo haya taka zinatoka mbali na magari ya ng'ombe ni watu ambao wanatoka mbali kabisa, sio eneo hili kabisa. Kwa jamii tushirikiane. Unapomuona gari ya ng'ombe amekuja kumwaga taka, basi tushauriane na tupeane mikakati ni namna gani tutawadhibiti. Lakini kiukweli wanakuja na mapanga, wanakuja na silaha nzito, na wewe ukienda peke yako kama peke yako lazima atakujeruhi. Wito wangu kwa serikali ifanye juhudi, ikiwa ni manispaa, ikiwa shehia, ili waweze kuondoa hii kadhia ya kuwadhibiti hawa watu wa ng'ombe, kwa sababu wamekuwa ni kadhia kubwa, wamekuwa ni kero kubwa katika jamii zetu.
Majina naitwa Masudi Said Othman, ni mkazi wa Mombasa, Shimo la Nyota. Kwa kweli hapa sisi tuna kadhia tatu. Kadhia ya kwanza ni maji ya mvua yanayotoka kwenye mtaro juu yakija chini, yanatusumbua sana kwa kweli. Barabara kwetu sisi imekuwa ni msiba.
Msiba kabisa yani, na inatukosesha yani ni tatizo kubwa sana. La pili, taka. Watu wanaokuja kutupa taka kwa kweli wamekuwa na usumbufu mkubwa sana. Tumekuwa tukisema, lakini juhudi zetu zinakuwa hazifiki mahala. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwa kweli. Watupaji wakubwa ni watu wenye magari ya ng'ombe, ndio ambao wanakuja wakimwaga taka hapa, na tunaelewa ule muda ambao hakuna watu hapa, wanakuja wanamwaga. Kukamata hatujawakamata, ila kuwaona tunawaona, kwa sababu hawakamatiki, wanakwenda na silaha na haendi mmoja. Na hapa kama unavyoona nyumba zetu, mtu unakuwa kwa peke yako, watu wako ndani watapiga kelele, wale washaondoka. Harufu, uchafu, yani mazingira hayawi rafiki. Serikali tusaidie, wananchi wake tunapata shida sana. Afya huku itakuwa shida baadaye.
Nadhani umesikia malalamiko ya wananchi ambao wanaishi katika shehia ya Mombasa, Shimo la Nyota. Ukiachana na hapo, tumekuja kuongea na sheha wa shehia ya Mombasa kutuambia maoni yake kuhusiana na hili swala la watu ambao wanatumia magari ya ng'ombe kuchukua taka mitaani na kuja kutupa kwenye makazi ya watu, kutupa kwenye maeneo ambayo hayajarasimishwa na serikali kwa ajili ya kutupia taka. Tumekuja kuongea na sheha, ana yepi ya kusema.
Hussein Eid Ramadhani, sheha wa shehia ya Mombasa. Katika shehia yetu tuna kadhia ya utupaji taka ovyo ambao unatokana na hawa vijana wenye magari ya ng'ombe. Wenye magari ya ng'ombe wanachukua taka wanatupa sehemu ambazo haziruhusiki kutupa taka. Kisheria, wenye magari ya ng'ombe hawatakiwi wabebe taka mitaani, kwa sababu eneo la kutupia taka lililowekwa kiserikali ni Kibele. Sasa mwenye gari la ng'ombe hawezi kufika Kibele kwa utupaji wa taka. Na kwenye shehia yetu mradi wa ukusanyaji taka na utupaji wa taka uko kwenye baraza la vijana. Vijana wanakusanya na kutupa taka mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na Alhamis ni siku zetu ambazo tunakusanya taka na kwenda kuzitupa. Tuna changamoto ambazo baadhi ya wakati taka zinachelewa kuchukuliwa kwa sababu shehia kama shehia haina gari la taka. Tunatumia gari la taka la kukodi. Tunashukuru wenzetu, tunamshukuru sheha wa shehia ya Tomondo anatupa gari lake, tunalitumia gari lake kubebea taka. Sasa baadhi ya wakati gari linakuwa linaharibika, taka zinachelewa. Sasa hapo ndipo vijana wa magari ya ng'ombe wanatumia hiyo fursa ambayo kutokana na stahamala ndogo ya baadhi ya wananchi wanawapa taka, taka zile zinatupwa mitaani, na pahali ambapo panatupwa taka zaidi ni kwenye Shimo la Nyota. Shimo la Nyota linatupwa taka zaidi, na tunaweza tukasema ni sisi wenyewe binafsi watu ambao tunakaa kwenye Shimo la Nyota. Ni kweli vijana wanaotupa taka wanakuja na silaha hatarishi, wanakuja na mapanga, visu, lakini pale wanapokuja mara nyingi ni watu wachache ambao wanashuhudia. Na hata tunaposema tufanye operation, tushafanya operation ya usafi kwenye Shimo la Nyota, unagonga milango, watu hawatoki ndani ya nyumba zao. Sasa ile hali ya kutokutoka ndani ya nyumba zinawapa faraha kubwa hawa vijana magari ya ng'ombe kutupa taka zao kwa wasa. Nafikiri suluhisho la kadhia hii ni mbili. Tutupo kwanza kuwafuatilia wale vijana, tukajua magari ya ng'ombe yanatupwa wapi, kwa sababu tunashirikiana na Polisi ya shehia anatoa msaada wa kutosha, anakuja anakamata ng'ombe, lakini watapofahamika hao wanatupa ng'ombe, wenzetu wa manispaa wakatusaidia wakabeba hayo magari ya ng'ombe, nafikiri shida hii itapungua. Hatuwezi kuwalaumu moja kwa moja manispaa kwa sababu hatujamudu kutaja wapi hayo magari ya ng'ombe tunaweza tukayakuta na kuyachukua. Na sisi watu wa mtaa wa Shimo la Nyota, kama kwenye eneo lile tuna share namba za simu, wanapokuja tunapeana taarifa, alao tukitoka nje tukashuhudia ule upuuzi ambao wanatufanyia, wanaweza wakaingia na wao na aibu kuwa kufahamu kuwa hawa tunawafanyia hizi kero tunazozifanya na wao wanaziona na sisi tukiwashuhudia, lakini tukibakia kubakia ndani ya nyumba, ishu ni kuwaogopa, watazidi kufanya hayo mambo wanayofanya. Mashirikiano ya pamoja ni muhimu kuondosha kadhia hii ya magari ya ng'ombe, kwa sababu hawa vijana wanatufikia ni vijana ambao kimaadili hawana maadili, na hata unapozungumza nao kwa njia ya busara huwa wanatoa mapanga, visu. Kwa hivyo mapanga, visu, na baadhi ya wakati wanaingia ndani ya majumba ambayo wanatupa taka, wanarusha mawe, wanatukana. Kwa hivyo watusaidie wakamatwe na hatua za kisheria zitumike dhidi yao. Tunayo mikakati ambayo bado tunaona mikakati tuliyokuwa nayo haileti ufanisi wa kutosha. Kuna haja hivi karibuni kuitisha kikao chengine cha watu wote ambao wamezunguka hili eneo la Shimo la Nyota, kwa pamoja tuje na wazo shirikishi la utatuzi wa hili tatizo. Lakini changamoto inakuja kuwa watu shughuli zao binafsi wameziweka mbele. Tupowaita kila mmoja anatoa udhuru wa kutohudhuria. Mimi ningewaomba kupitia chombo hichi, tutupoitisha mkutano sote tukae kwa pamoja, tuje na wazo moja, ni jinsi gani tutaweza kupunguza hii kadhia.
Nadhani umesikia maongezi ya Sheha kuhusiana na swala zima la vijana ambao wanatumia magari ya ng'ombe na kutupa taka sehemu ambazo sio rasmi. Sheha pia amewataka wananchi wa shehia ya Mombasa katika mtaa wa Shimo la Nyota kushirikiana na serikali, lakini pia kushirikiana na sheha pamoja na viongozi wengine ili kutatua hili tatizo la kutupa taka maeneo ambayo hayajarasimishwa na serikali. Nikiripoti kutoka shehia hii ya Mombasa, jina langu ni Musa Ahmad wa